Kama ulibahatika kukutana na kwaya ya miondoko ya taarabu, kama ulibahatika kuiona ama kuiangalia ya wanakwaya kutoka Tunduma ambao wanajiita VPC Kwaya Ukombozi. Ni kwaya ambayo imekuja kitofauti. Isikilize kidogo.
Heheheya. Maji ya ugali hayaonjwe. Mtabadili mboga lakini chumvi ni ile ile.
Sasa kama tayari umeisikiliza, najua kitakuwa ni kitu cha kushangaza ama cha kitofauti katika maisha yako. Maybe tumezoea kuona kwaya ni kuhusiana na nyimbo za kumsifu Yesu, kumsifu Mungu na masuala mazima ya kanisani. Na huyo hapa ni ambaye amehusika kuiunda ama kuitunga na kuitengeneza kwaya hiyo. Tulizungumza naye na kutaka kuyafahamu mengi kutoka kwenye kwaya hiyo. Kwanza, kwa nini alifikiria kufanya kwaya ya taarab?
Tulifikiria kufanya mziki wa taarabu kwa sababu kubwa ni kufanya kitu tofauti ili kuwafikia watu tofauti wapate kumjua Mungu kupitia uimbaji wetu. Kwa mfano, kuna watu wanapenda taarabu tu na miziki ya mwambao, hawawezi kusikiliza nyimbo ambazo zinaimbwa kama Sebene, zinaimbwa Kwaito, Soul Brothers, Zuku na kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu kama huyo ambaye amedip sana kwenye taarabu na umwambii kitu, inabidi umfanyie kitu ambacho kinaendana na mziki wake aweze kugeuka, kama Musa alivyogeuka kukitazama kichaka cha moto kinachowaka moto akiteketei. Akigeuka akutane na ujumbe wa Yesu kwamba kumbe hata kwa Yesu inawezekana hata hizi nyimbo zikaimbwa, kwa sababu hakuna mziki rasmi ambao unaonekana huu ni wa kanisani, huu ni wa duniani. Kwa hiyo tulifanya taarabu kwa sababu tunawapenda watu wote wamjue Yesu wetu na waokoke, wamrudie Mungu. Na pia Biblia inasema sharti injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Kwa hiyo iwe hip hop, iwe singeli, iwe nini, Yesu atahubiriwa na watu wote watapata ujumbe. Maana kuna watu watasema mimi sikuwa nasikiliza nyimbo za Sebene kwa sikujua, lakini Yesu atahubiriwa iwe kwenye hip hop kama kina Kanye West wanafanya, iwe kwenye miziki mingine, vyovyote vile. Hapa tulipo tushafanya nyimbo za aina nyingi, hata singeli tumefanya. Kwa hiyo taarabu ni sehemu tu ya matunda ya kile ambacho tunafikiria kukifanya kuwafikia watu wengi siku hizi za mwisho ili injili ihubiriwe.
Umemsikia sababu za yeye kufanya kwaya ya taarab, lakini pia maybe bila kufanya kitu chochote unawezekana labda ukawa ni mpenzi ama kuna kitu ambacho kimekusukuma. Nikamuuliza pia, wewe ni mpenzi wa taarab na ni mwanamuziki gani wa taarabu unaowasikiliza mara kwa mara?
Mimi kiukweli sio mpenzi wa mziki wa taarabu, na nadhibitisha hili kwamba hata ndani mwangu tusisikilizaji, lakini huwa nikipenda kufanya mziki fulani, Mungu amenipa neema ya kuwa mwandishi. Naweza nikafanya mziki wa aina yoyote ile, madam tu kazi ya Mungu ifike. Mziki naopenda sana mimi ni miziki ya sana Kongo, ndo niko kulia, yani nimekulia miziki ya Kongo, hivyo babangu alinizoesha. Lakini mziki ambao ni wa taarabu, hata waimbaji hapana, siwafuatiliagi. Lakini naheshimu sana watu wanaofanya mziki wa Kitanzania na wanaofanya kwa ufasaha na kwa ubora, naheshimu sana. Mimi ni mtumishi, lakini naamini hata mtu kama haimbi nyimbo za dini, ile ni talent amepewa na Mungu tu, imetumika vibaya upande wa pili. Ingekuwa vipi angekuwa anamwimbia Mungu? Huwa anawaza na kutamani hivyo. Hivyo ni mpenzi wa mziki, miziki yote napenda, lakini taarabu sio mfuatiliaji. Ilitokea tu kuandika, na pia tutaandika zaidi na zaidi kwa ajili ya kwamba kazi ya Mungu ifike mbele.
Kuna kionjo cha Mzee Yusufu katika hii kwaya.
Yesu ni Baba.
Inaashiria nini hiyo?
Ni kweli kabisa kuna kionjo cha Mzee Yusufu. Hii ni ishara ya kwamba pia tunaheshimu kitu ambacho amekifanya. Mimi kama mimi naheshimu kitu ambacho amekifanya kwenye tasnia ya mziki huo, na kama wanamziki lazima mkubaliane, maana uwe mziki wa kidunia uwe wa kanisani, wote ni wanamziki, ila wewe kwenye kipaji chako unamtumikia nani, hilo ni chaguo lako. Lakini mimi namheshimu kila mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinahusiana na kipaji. Kwa hiyo ni kweli kuna kionjo cha Mzee Yusufu pale, lakini lengo kubwa la kwanza ni kuheshimu jitihada zake, kwamba umefanya mziki ambao hata sisi tunaweza kutamani tuufanye makanisani. Amefanya mziki ambao kuna watu ni watumishi wanakosoa na kuponda kwamba umemwiga Mzee Yusufu, lakini wao pia walikuwa wanamsikiliza Mzee Yusufu na wanamfuatilia. Ukienda kwenye makumbi kuna watu wengine ni watumishi wanacheza miziki ya Mzee Yusufu. Kwa hiyo ile ni talent ambayo Watanzania tulipewa, tunajivunia na mheshimu popote alipo. Natamani siku moja pia Mungu amsaidie amtumikie yeye. Lakini kionjo chake kinaashiria nini? Watu hawangeshtuka kusikiliza melodi zetu tu, Wangetaka kujua kuna nini. Kwa hiyo tuliachilia kionjo hicho ili mtu akija anahisi kama yupo kule kwenye modern taarabu kabisa za kina Mzee Yusufu, lakini akitua mbele anakutana na ujumbe wa kimungu. Hii naifananisha na kusema watu wanapenda bia kwenye masherehe, wanapenda bia, hawapendi soda. Kwa hiyo unawapateje? Inabidi tuwawekee chupa za bia ila ndani mna soda. Kwa kitu ambacho tumewekea kwa sehemu ni kama kitu cha kidunia fulani, lakini ndani tumewekea ujumbe wa neno la Mungu na wanazidi kupokea na wapokee hivyo. Hata Paulo anasema nalipoenda kwa mataifa nalijifanya wa mataifa ili niwapate. Ndio tumetumia hiyo, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuwashtua watu wageuke kwamba kwa Yesu inawezekana.
Pamoja na yote, masuala yamekuwa ni mengi sana na watu wakawa wanataka majibu. Nikamuuliza hivi, hauhisi umewakosea waumini wa dini ya Kikristo kwa sababu umeimba kwaya kwa muziki wa kidunia?
Swala la kuwakosea waumini wa dini ya Kikristo kwa sababu nimeimba mziki wa kidunia, kweli kabisa kuna watu ambao wanaweza wakajihesabia haki. Na kuna kanisa moja tulienda kuimba, mama mchungaji akasema mmeimba mziki wa kidunia, mwalimu, mbona umefundisha kwaya zangu vizuri, hawa kwa nini umewafundisha hivi? Ikabidi nimwambie tu mama mchungaji, hakuna mziki wa kimbingu ambao tumepewa unatoka mbinguni. Unajua watu wengi wakiangalia hata worship zinazopigwa zile wanahisi kwamba ni za makanisani. Zile worship unaenda kaangalia maconcert ya Wamarekani wengi wanazimba zile blues. Kwa hiyo mziki wa kidunia ni kwamba mziki upo duniani. You can change the style of music but hauwezi ukachange message. Unaweza ukachange style ya mziki ukaimba vyovyote vile, lakini kamwe usibadilishe staili ya ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba mama mchungaji huyo nilimjibu hivi, ile nyimbo ya Makilikili ambayo anakwaya yako anafanya nayo vizuri, je, imetoka mbinguni au ni ya wale waimbia mizimu wa Botswana, Waswana, kabila la Waswana ndo wanazicheza sana. Na kanisani wanadiki hadi kuvaa kimakilikili. Kwa leo hii naweza kasema kwamba Mkristo anayekataa mziki wa taarabu na kusema wa kidunia, aniambie zile nyimbo ambazo zimeimbwa kama Niguse zile, ni staili zote za Kiswana zile. Umeona? Niguse, niguse, ukinigusa wewe, ni staili ambayo ipiga makilikili hapa weka wameondoa kiki moja. Basi yote miziki imetoka wapi? Upande mwingine tunaanza kuitafsiri leo kuja huku. Zamani hata kucheza makanisani ilikuwa marufuku, unaimba huku umesimama. Zamani hata kusuka nywele ilikuwa marufuku. Wanazidi kubadilisha taratibu moja baada ya nyingine, ila wajue Yesu wetu abadiliki na atahubiriwa kwa namna yoyote. Kama kuna muumini aliyekuazika kwa kusikia hicho kitu, tunaomba radhi kama kwaya, tunaomba radhi, lakini ni staili ambayo tumeamua tuwafikie hivyo. Kuna vitu vingi vingi sana vya kuvijadili kuhusu kuhubiri Injili, lakini sio hiki cha kwamba mziki huu ni wa kidunia. Hapana. Mtangazaji, ningependa sana unisaidie kunipigia mziki mmoja wa kimbingu, basi VPC tutasimama na kuomba radhi, ambao umetoka mbinguni au ambao ni wa kanisani, ambao hujatoka kwenye kidunia. Nyimbo nyingi sana za waimbaji wengi. Kuna siku natamani nikae na wewe nikuelekeze. Unaisikiliza hii nyimbo ya mwimbaji mkubwa, sikiliza nyimbo fulani. Unasikiliza hii nyimbo wazee wanaimba wanazama na rohoni, sikiliza nyimbo fulani. Kwenye eneo hilo mtangazaji, mwanamuziki yote yule ambaye akiimba huwa anajua muziki asili yake ni wapi, hii ni kopi ya kitu fulani, producer amepiga hiki ni kipande cha kitu fulani. Kwaya nyingi nyingi sana zinafanya hivyo, lakini hakuna muziki wa kimbingu. Na kama mtu amekwazika, tunaomba radhi kwa unyenyekevu mkubwa. Tuna nyimbo nyingi sana ambazo tumezifanya za akili kubwa sana. Kuna nyimbo inaitwa Ulimwengu wa Roho, message yake haijapata tokea. Kuna nyimbo inaitwa Tanzania, waingie mtandaoni wataisikia. Imetolewa siku tatu kabla hajafa Magufuli, alivyokufa tukaona ni jambo lilikuwa la unabii. Kuna nyimbo inaitwa Hofu kule mtandaoni. Kuna nyimbo nyingi zimefanywa. Hata sasa hivi wakiniambia fanya nyimbo fulani, tuna uwezo wa kufanya. Ila hiki kitu ndo kizuri, kimewapa mjadala wa mjadili Yesu.
Kuna maneno ndani ya ile kwaya kama sijui maji ya ugali hayaonjwi, ukipiga simu moto ni ule ule. Nikamuuliza mimi mtumishi, nani alikusaidia kuweka maneno ya shombo kwenye wimbo huo?
Mtangazaji, nashukuru. Nani alinisaidia kuunganisha maneno ya Shombo katika wimbo ule? Kiukweli hatuna maneno ambayo ni ya Shombo, mtangazaji. Yale yote ni maneno ambayo yamekaa kama fumbo. Biblia inasema Yesu basi akazungumza nao kwa mifano, wala pasipo mifano hakusema nao neno lolote lile. Ni maneno ambayo yamekaa kwenye mfumo wa kumjenga mtu tu ajue kwamba, kwa mfano kuna kipande kinasema mtabadili mboga lakini chumvi ni ile ile. Hii inamaanisha mtahama makanisa lakini Yesu ni yule yule.
Kuna watu wameshaweka ni mazoea kwamba mimi nikienda kanisa fulani nikipata matatizo, nimepitia kwenye majaribu, hawajaja kuniona na hama kanisa. Utahama makanisa, Yesu ni yule yule. Simama mahali ulipo, simama kwa miguu yako na Mungu atasema na wewe. Kuna sehemu utasikia kauli moja nasema, mwenye kisima hapangi foreni. Sasa tukiingia kwenye Biblia, Yesu ni kisima cha maji ya uzima. Kwa mwenye Yesu akipitia majaribu, ukifika wakati wa kubarikiwa hapangi foreni. Mwangalia Ayubu alipita kwenye jaribu moja zito sana, lakini ilivyofika wakati wa kubarikiwa kwake hakupanga foleni kusubiri. Hakusubiri kwa mtu yeyote yule. Alifika akabarikiwa, akainuliwa, ikawa ghafla binivu, akawaacha wote kimaendeleo na akawa na watoto wazuri. Hakupanga foleni nini? Panga foleni nini? Ana Yesu ndani. Lakini watu wengi wakistruggle kwenye maisha, majaribu nini, akianza kusurvive kurudi juu inakuwa ni kazi kweli kweli. Sometimes mpaka apate support za watu, mikopo ya benki, lakini sivyo kwa mwana aliye mwana wa Mungu. Hawezi kupanga foleni ikifika zama za kubarikiwa kwake. Kwa hiyo mtangazaji, hatuna maneno ya shombo na yale maneno hayajakusudiwa kumchamba mtu yeyote. Ukifuatilia vizuri huo wimbo umetoka kwenye Biblia, Usifurahi juu yangu ni kitabu cha Mika 7 mstari wa 8. Kwa hiyo pia hatuna bifu na mtu yeyote, huku tunaishi kwa amani sana na watu wengi, lakini pia wanaotukosoa tunawashukuru na tunawafurahia, watupe muda, kwa sababu kuna wakati naamini kabisa unaikataa hii miziki, ila watoto wako nyumbani wanasikiliza nyimbo za kidunia za wasanii wakubwa, siwataji, nitakuwa ni mwablandi. Watoto wetu sasa hivi wanaimba nyimbo za kidunia mno. Yaani ukitoka nyumbani tu wewe umewachia remote, wanaangalia nyimbo za kidunia. Nini wanakuta beats, midundo ambayo tunawapigia haiendani nao, haiendani na umri wao. Kwa hata mabinti wenyewe, mtoto wa mchungaji unakuta anajua kucheza ama piano, anajua kucheza singeli, anajua kucheza nini. Kwa sababu hivi kwa Yesu havipo. Mnaanza kusema watoto wa wachungaji ni wasumbufu, kumbe mmeshindwa kuwalea kulingana na wakati. Zama mchungaji ulizoishi kwa kukaa nyumbani, zama hizi ambazo umekaa nyumbani sio hizi za leo. Zamani mchungaji, zama walizoishi wachungaji wetu wengi umri mkubwa, ukitaka kumtaka binti mpaka uandike barua akajibu ni miezi imeenda. Lakini leo hii mtu akiingia mtandaoni ashakutana na mambo kibao mabaya na maovu. Kwa acha injili wafikie huko. Wakisema mambo ya kidunia, michambo sijui shombo, hapana, sio hiyo. Maana hata kuingia tu mtandaoni utakutana na vitu vingi sana. Kama wao wanavisema kwa mafumbo na sisi tunavisema kwa mafumbo, lakini sio kwa lengo la kumuumiza mtu wala kumchalua. Kwa Yesu kuna fujo sana, ila fujo isiyoumiza.
Amekataa, amesema kule hakuna maneno ya shombo. Na je, mara baada ya wimbo kutoka ama kwaya kutoka, maswali gani mmekutana nayo kwa watu wa karibu na waumini wa dini ya Kikristo?
Baada ya wimbo huu kutoka kuachilia, tumekutana na maswali mengi. Kwanza hatukutegemea, hatukuwa tunaupa tension kubwa sana. Tulitegemea tu kwamba utaleta ladha ya tofauti kwenye kazi ya Mungu. Lakini tumekutana na maswali mengi sana sana sana. Mchungaji wetu akapigiwa simu na kuhojiwa sana kwamba kwa nini wanakwaya wako wamefanya hiki. Tunachomshukuru Mungu, pasta hakuwepo, alikuwa Kongo kwenye huduma, na aliporudi kwanza aliwaambia subirini nirudi, kwa sababu anamwamini huyu mtunzi wa nyimbo aliyeandika hizi nyimbo, anamwamini sana. Ni mtunzi pekee ambaye alipata nafasi ya kuitwa na Magufuli alipokuja huku Tunduma, alipokuwa akifundisha kwaya ya watoto Light Angels, na Magufuli akanywa naye chai na watoto wote, na akawaachia hela na akawapa kazi ya kuandaa album special kwa ajili yake, na alishaifanya hivyo. Mheshimiwa Rais asingekufa angekuwa ameshasogezana karibu sana na huyu mwalimu na amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo mchungaji ana uelewa mkubwa kwamba huyu mtu ana kipawa hiki, anatumiwa na Mungu. Kama kuna jambo limeleta sintofahamu mpaka kwa nchi, mpaka kwa watu tofauti, basi nitakaa naye. Mchungaji akaniita, akausikiliza wimbo, akaomba tafsiri, akapewa. Baadaye akaenda kwenye kikao akawaambia, niandikieni maana ambazo ni mbaya hapa mahali, ili baadaye tufanye nini? Tukae turekebishe. Wale wakubwa walipokosa maana wakamwomba radhi mchungaji, akasema kiukweli, lakini ni nafasi ya Mungu, ni mpango wa Mungu. Hebu fikiria leo hii nchi imezoea kuishi kwa kiki. Msanii fulani anawaambia nitatambulisha mpenzi wangu, na unakuta kabisa Watanzania wanasubiri, hadi watumishi wa Mungu, hadi wachungaji wanasubiri. Leo hii huo mjadala umetokea kwenye kwaya, kazi ya Mungu. Watu wanasema hii kwaya kwa nini imefanya hivi, kwa nini imefanya hivi? Basi ni vizuri, ni Mungu ameamua wageuze Watanzania, wageuke, wajue hawa wanakwaya wana kitu. Na kiukweli niseme kwamba maswali mengi tuliyokuwa naulizwa, watu wameanza kulizika baada ya kuona wimbo na video yake. Wamelizika kabisa, wameona kabisa kweli hakuna majungu. Lakini pia wengine wametupongeza na tumepata mwaliko, na pia kuna mchungaji MC Pilipili ametoa mwaliko, na kuna uwezekano akaja akawafuata hawa wanakwaya akaonana nao. Wengine siwataji kwa sababu atakayetakiwa kuzungumza haya anaweza kawa ni mchungaji. Tumepata mialiko mingi sana huko Dar es Salaam, sehemu tofauti, Kenya, kitu ambacho kimetusaidia sana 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 kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuinua neno jema.
Hayo bwana ndio yalikuwa majibu ya mtunzi ama msimamizi ama choir master wa PVC Ukombozi kule Tunduma. Bila shaka umefarijika na umeyaelewa kiundani. Kama bado hujaiangalia video yao, pita kwenye hiyo akaunti yao ya YouTube uiangalie mwanzo mwisho.